Vipi mpenzi mtazamaji, hapa ni Mururi TV na Kenya Digital News na mimi ni Mercy Blessing. Leo hii tupo hapa na Gen Z, tusikie labda amefurahishwa na mambo ambayo ameweza kufanyika pale KICC leo hii, Raila Amolo Odinga kuweza kuungana naye serikali yake William Samoei Ruto. Hebu tusikie ana yepi ya kusema jioni ya leo. Karibu sana.
Asante. Kwa majina mi naitwa Jeff na najivunia kuwa Mkenya, Mkenya asili na Mkenya mkamilifu.
No.
Kwa kile jambo ambalo limefanyika leo at KICC, ningependa kusema hivi. Ya kwanza, Raila Amolo Odinga sio eti it is a constitutional right ama imeandikwa mahali lazima yeye ndo ako opposition leader. And something interesting that hata mimi inanishangaza sana, wale watu wanamkashifu kwa sababu ameungana na William leo ni watu wa kumpigia kura. Ni watu wa kumpigia kura. Wale watu wamempigia kura wako sawa. Na before sio wote ndio, lakini sasa unaona idadi kubwa ya wale waliompigia kura ilimruhusu kufanya kuja na hiyo mwelekeo ambayo ameifanya leo.
Lakini si wote.
And kitu ambacho ningependa kusema tena pia ni yeye kuja hapa pia alitembea. Unaona Raila Amolo Odinga mwenyewe alisema ametembea katika sehemu mbalimbali humu nchini.
Wewe ulimuona ametembea ama wewe ulisikia maneno yake?
Anaweza kosa kukuweko pale, lakini kuna their media people. I follow his politics. I'm a member of ODM. I know what is going to happen. Na pia kuna watu mbalimbali kule ambapo anasema ametembea, watu pia wamepata maoni yao na wamesema ametembea kule na akasikiza maoni yao na wamemruhusu ya kwamba akuje afanye kazi na nani, na William Ruto. Na kitu ambacho pia wananchi inafaa waitilie maanani sana kwa kile ambacho kimefanyika leo hapo KICC ni kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa very clear. Hata Secretary General wa ODM, seneta wangu Sifuna pamoja na yule wa Secretary General wa UDA walikuja pale na wakasema, ukiangalia ile mkataba ambao wamesahihisha leo utagundua ya kwamba nia yao kuu sio ati wao wawe na uongozi ama wao wawe na power, ambayo kitu ambacho watu wengi wanajaribu kudhania. La, sio hivyo. Lengo lao kuu kuwa pale wamesema kuwa ni because of the interest of the people.
Lakini Raila amekuwa kwa serikali zote nne ambazo zimepita hapo nyuma. Wadhania kitu gani haswa kipya ataleta kuchenja hapa kwa serikali ya William Ruto?
What I can say is this, every season has its own challenges. Zile vitu ambazo tulikuwa tunataka tufanyiwe na wanasiasa ama wale viongozi ambao tuliwachagua miaka 10 zilizopita ni vitu tofauti sana na vitu ambazo saa hizi sisi kama Wakenya tunataka zitimizwe. For example, naye sasa kitu tunataka tuangalie nao ni hii education, new modeling, finance modeling, tuko na shida ya health system, tuko na shida ya abduction, vitu ambazo kule nyuma hazikukuwa changamoto kwetu. So yeye kuja kwa serikali na ni vitu ambazo pia leo Honorable pamoja na Rais mtukufu William Samoei Ruto ameziongelea leo. Wamesema vitu za abduction, wameongelea story na corruption, wameongelea story na masomo, wameongelea story na health. Na zile ni vitu ambazo we are looking forward Raila Amolo Odinga kuingia kwenye serikali, mambo yatakuwa mazuri.
Na iwapo ataingia pale na zile vitu ambazo zimetajwa leo, iwapo hazitaweza kutimizwa, labda nyinyi mtachukua hatua gani?
Swahili people say usihesabu vifaranga kabla mayai yajaaguliwa. Sasa hii hatuwezi sema kuwa hayatatendeka. Wewe hata Biblia inasema tuwe na subra na tuwe na imani.
Manake nimetumia neno iwapo.
Hiyo hapo ndio nakwambia sasa, lazima tuwe na subra na tuwe na imani. Tukae kuja pale ni kwa sababu pia alihusisha watu mbalimbali, wananchi pia.
Lakini wakati mwingine pia Waswahili wanasema kwamba subira aumiza matumbo.
Lakini subra pia ulivuta heri, eh? Na mwenda tezi pia huvishwa. Sasa tuna look forward kwa sababu Raila ni mtu tunaamini, amekuwa opposition for quite long time, na kwa sababu watu wamemuunga, watu wengi wameunga ile decision amemake leo, na watu wana imani na yeye. Ndio.
Wewe una imani na Raila Amolo Odinga ataweza kubadilisha mambo ambayo umeweza kuyataja?
Ya, niko na imani ataweza kubadilisha. Sio yeye rasmi atabadilisha, lakini niko na imani kuwa wataweza kukaa na Rais William Ruto waweze kuona changamoto ambayo wananchi wanapitia, zile vitu ambazo wanataka wafanyiwe ili Kenya iende mbele na Kenya iwe moja. Ndio kuna ile uwezekano hawezi kosa kufanya kila kitu, lakini kwa asilimia kubwa niko na ushawishi na niko na imani, niko na matumaini kwamba a big percentage watatekeleza.
Yeah.
Naam, wewe ni Gen Z, baadhi ya ambao waliweza kuandamana mwaka uliopita pale Juni mwaka 2024. Hivi leo hii waona kwamba vijana wenzako labda wana siku za usoni ambazo zinakuja sasa hivi, waona kwamba kuna mwangaza?
Ndiyo, kuna mwangaza, maanake for the first time in the history of Kenya, Gen Zs, vijana walijitokeza, vijana walitisha waliingia parliament. Si ati nachangia ama na encourage violence ama chaos, but for the first time in history Gen Z walionyesha taifa, wakaonyesha dunia kwamba uongozi uko kwenye vijana. Vijana wako na uongozi na the power it is with the young people. And it's high time that we as young people, we need to take politics seriously and leadership seriously, because tume realize if we young people tunaweza kaa tu chini tuseme tunataka tu kuongozwa lakini hatu participate, hapo ndio maana sasa tunapata tuna machangamoto mengi. Lakini sisi kama vijana tunaweza ungana na tuweze kusema, tukuwe na sauti moja na tuseme tunataka uongozi ama kiongozi ambaye ako na hii mwelekeo, ako na hii mienendo, na natumaini kwamba tutakuwa tunaendelea vizuri na kuna mwangaza pale usoni.
Naam.
Ndio.
Naam, ni sauti ya Gen Z, Gen Z hodari sana na shupavu kuweza kuzungumzia masuala ya siasa za hapa nchini Kenya. Lakini siku zote nitakwambia kwamba mdhaniaye ndiye siye. Mimi ni Masi na hapa ni Mururi TV na Kenya Digital News. Tuonane wakati mwingine.